Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Kama unaota ndoto hizi sita, Mungu anataka uache umbea na uwe serious na maisha yako. Kusoma kitabu cha Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza, anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 130 na mstari wa kwanza na wa pili, anahitaji sheria ya Bwana ndio ikuongoze ili giza lisijitenge, I mean lisikuandame. Sasa ukiota ndoto hizi, Mungu anataka uanze ku mind your business, anza kuwa serious na maisha yako, uache umbea. Cha kwanza, unaota huko kijiweni. Ukiwa unaota kila wakati upo kijiweni, labda kijiwe cha kahawa, unakunywa kahawa, unafanya vitu kama hivyo, mnapiga umbea, mnasengenya watu, hiyo ni ishara Mungu anataka kuepusha, kwa sababu unapoteza muda, utakuwa maskini. Lakini cha pili, unaota wewe na rafiki au ndugu au yeyote mnasengenya mtu. Ushawahi kuota upo ndotoni lakini mnamsengenya mtu? Hiyo ni ndoto mbaya na ishara ya giza ambayo inakutenga na uwepo wa Mungu na kukuweka kwenye ubatili. Kwa hiyo Mungu anataka acha kupoteza muda, anza kufocus kwenye vitu vya msingi. Lakini tatu, unaota unamzingia mtu kwa mtu au wazazi. Ulishawahi kuona hicho kitu? Je, ulishawahi kuota unamsingizia mtu yeyote au wazazi wako au watu fulani? Mwambie hao watu fulani wako hivi, sijui mara nini, unaisingizia serikali au unaota unasingizia wazazi wako au unawanenea vibaya watu. Hiyo ni ndoto mbaya ambayo Mungu anakuambia kwamba kuna vitu unavifanya havileti faida bali vitakuletea hasara. Kuna watu uko nao umewabeba, umewashikilia, lakini si kusema utafanikiwa bali utapotea. Kwa Mungu anataka akuokoe, uache mambo yasiyofaa. Lakini pia nne, unaota umegoma kwenda shule au umetoroka na marafiki. Ulishawahi kuona wewe ni kuota kutoroka na marafiki lakini umetoroka shule, au upo na marafiki na unashindwa kwenda shule? Hiyo ni ishara ya wazi Mungu anataka uache mambo yasiyofaa, uwe tayari kufocus kwenye ndoto yako, hatima yako, ili Mungu akusaidie. Lakini pia Mungu anataka uache kupoteza muda, anza kusoma Biblia, anza kusoma maandiko matakatifu ili uzidi kumweka karibu. Sita na mwisho, ndoto unafikiria mtu kwa mabaya. Ulishawahi kuona unaota unamwazia mtu mabaya, mtu huyu kwa nini asipate ajali, mtu huyu kwa nini asiangamie, mtu yani unakuta muda mwingine hajakukosea, hata kama amekukosea, lakini unawaza mabaya juu ya mtu. Ndugu yangu, maandiko yameweka wazi. Kusoma Mathayo 5:44, wapende maadui na kuwaombea wote wanaokulaani na wanaochukia. Huku maisha yako ili yafanikiwe, jifunze kuwaombea hata wabaya na kuwabariki hata Mkristo yeyote. Ukiona unatoa maneno ya laana, wewe sio Mkristo, wewe umeshajiconnect na shetani. Mkristo kama Mkristo umeumbika, kauli yako, maneno yako, ulimi wako uwe ni kwa ajili ya kuwabariki na kuwaombea watu mazuri. Lakini ukiona umefikia ile level ya kuanza kuhukumu, kulaumu, kulaani, ndugu yangu, hiyo ni hatari itakayokutenga na Mungu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.